Leo asubuhi.
Na pole sana kabla hata hujatuambia ni kitu gani imehappen, Mwakideu?
Unajua kila siku nasemaga hapa, natoa kauli. Kuna hadithi mbili nazipenda sana. Hadithi moja ni yule jamaa ambaye alikuwa anaanguka kutoka mlimani, anaanguka kutoka mlimani.
Ehe.
Sasa unajua anaanguka, anashuka, anaenda kufa.
Anaenda, unaenda wewe, unaenda, Unaenda.
Akajua hapa mimi nafa tu, hapa hakuna hapa mimi nafa nini?
Hapa ni kwenda, hapa nakufa.
Nafa. Akasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Ay, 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 ay.
Akajikuta ameshikilia mti hapa, akashikilia ule mti akasema, Mungu amenisaidia kweli.
Aja.
Akaanza kufikiria, Mungu ama Mungu, huu ni wewe eh?
Ama nishakufa. Eh.
Huu ni wewe kabisa. Akamwambia asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Asante.
Ameshikilia mti, yuko mlimani bado, hataki, anaogopa height kama kitu nyingine, hataki hata kuangalia chini.
Ehe. But at least ako kwa mtu.
Alafu akamwambia Mungu, kama ni wewe asante. Alafu akasikia kama roho wa Mungu anamwambia basi sasa achilia mti.
Ah.
Sasa achilia mti, achilia mti sasa.
Ai, sasa ndio wakati wa kuachilia mti.
Sasa unajua akaanza Mungu kweli huyu pia ni wewe. Huyu pia bado ni wewe. Akaambiwa achilia mti.
Achilia mti ule mwenye amekufanya ushikilie.
Umesema nikusaidie.
Eh, nikashikilia Mungu.
Si ukaona mti umetokea na ukashikilia.
Eh, nikashikilia Mungu.
Sasa nakwambia achilia.
Ai.
Sasa jamaa
Ah, akasema kama
akapiga moyo konde, akasema ewala bwana, kama pia wataka nije, lakini mimi nataka kuishi.
wacha nikuje.
Alipoachilia mti akakanyaga tu, alikuwa ashafika kwa ground in short.
Oh,
Hakuwa mbali. Hakuwa mbali na ground.
lakini Mungu alikuwa anataka kuona kama atamwamini bado.
Kama atamwamini bado. Akakanyaga chini tu pap. Alisema, kumbe nilikuwa nisha.
Ah, Mungu mbona Mungu kwani
Lakini Mungu unamzaa wewe. Unamzaa Mungu wewe.
Mungu.
I'm telling you, there comes a times in life ambapo
Ai, ai, Mungu asifiwe.
the only option you have ni Mungu. Mungu nisaidie. It happened to me this morning.
By the way, ni nini imehappen, Mwakideu?
Leo asubuhi nikija kazini, nimefika pale maeneo ya Gateway Mall pale, unaelewa eh? Sasa naja town, on my way to town.
Naielewa vizuri, naielewa vizuri Gateway Mall.
On your way to town.
Eh,
Side yangu ya left kuna service lane ile ambayo inaenda SGR.
naionanga na kuna ka exit kako hapo uingie service.
Unaiona? Kuna ka exit ka kuingia service lane.
Service lane nakaona.
Thank you. Umekaona.
Ni.
Sasa mimi niko katika barabara ile ya kuingia kwa service lane. Okay? Siko kwa service lane, niko kwa highway.
Okay. But uko hiyo side, hiyo lane ya kuingia kwa okay.
Niko hiyo line ya mwisho hiyo ya tatu ya highway.
Aha, aha.
Okay? Lakini sitaki kuingia service lane. Manake ni mapema nimerauka.
Okay. Okay, na hakuna watu kwa barabara.
Hakuna traffic.
Okay.
Kukawa na jamaa mwingine ambaye yeye yuko line ya huku ndani. Hata hayuko kwa service lane.
Okay. Okay.
All of a sudden akaamua anataka kwenda kwa service lane.
Kwenda service lane. Kitu shetani akamwambia washa niingie service lane.
Yeye naye ndo huyo anaingia. Mimi nami niko teke kama kawaida yangu. Machine ni GTI. Nikampigia honi.
Ai, che, che, che,
Jamaa hasikii, ana insist.
che, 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 che.
Nafunga brake, napiga honi, yani najua hapa kwisha. Huyu jamaa namgonga. Then nikaona kwa sababu ame insist, wacha mimi nijaribu ku beta kama mbele mimi naingia service lane ili tusigongane head on.
Kuku. Oh, ndio mtu, oh, ndio ikue sasa
Mnaelewa? Iwe sote tumegongana kwa ubavu labda.
kwa ubavu, labda.
Sasa kuingia service lane na gari iko speed na nimepiga brake zangu zote na nimepiga mpaka nikasema Mungu nisaidie.
Ai, che, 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 ai, che.
Jamaa akapita na akatoroka. Mimi nami nikung'ang'ana na gari sasa. Na iko mbio na pale kuna shimo kubwa sana eh.
Eh, naiona, naijua hiyo shimo.
Umeiona? Hiyo shimo iko hapo.
Eh.
Nilikuwa najaribu sana nisiingie kwa ile shimo.
Ah,
Lakini hamna ndani. For the first time ever in my life gari yangu kwa shimo. Nikaingia kwa accident kabisa. Gari yangu kwa shimo, miguu zote zile za nyuma ziko ndani. Hata sasa ukienda pale gari iko na pancha by the way. Nimekuja na pancha paka hapa.
ah.
Nimekuja na pancha paka hapa.
Mimi siangalia vizuri, mimi nimeona tu GTI.
Gari iko na pancha by the way.
Ai, ya, pole sana.
Sasa nikabakia pale lakini sikuumia, sikuumia gari.
Aha, na kuona uko mzima kabisa.
Niko mzima.
Eh,
Wale jamaa wa kuuza mchanga pale wakaja mbio mbio pale wakanisaidia pale.
ndio wakakutoa.
Ah, ni Mwakideu bana, Mwakideu pole pole Mwakideu bana.
Ah, nice.
Walinijua haraka sana. Pole bana, nini tukusaidie? Gari bado iko sawa, uko sawa, uko sawa.
Mhm.
Wakaniinua gari ile na wakaweka barabarani.
Mm.
Na nikamwambia Mungu asante.
Na. Ah,
Na nikaja kazini.
ah, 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 ah.
But there comes a time When the only option you have is Mungu nisaidie.
Mungu. Mungu nisaidie.
That is the only option you have. Hauna nyingine, hauna nyingine, hauna nyingine, hauna nyingine.
Mungu nisaidie.
Mungu Nisaidie.
nisaidie. Leo nilikuwa nimetengeneza kauli ya uchawi, wacha nisiongeze hapo. Wacha Mungu nisaidie.
Basi.
Hivyo tu.